Kila mtu ajijue, kila mtu afe na lwake. Mimi nimekataa kuwa sehemu ya uongozi unaoendeshwa kwa ahadi zisizokuwa na kweli. Moja, kwa sababu mimi pia ni mtaalamu mzuri tu wa maendeleo, na ninapoona mambo yanafanyika kinyume na taaluma, lakini pia mimi na hofu ya Mungu kwa sababu napenda kwenda mbinguni, dhamira yangu inakataa. Na tulianza mfano mmoja mdogo pale Mwenge, tuliwaambia wamachinga waondoke pale kwenye stand, tukawapeleka kule njia ya kwenda Coca-Cola kwa kuahidi soko likikamilika tutawarudisha. Ninawauliza wamachinga wa Mwenge, baada ya soko kukamilika, je, mmerudishwa ndani? Jibu mko nalo ni ila mimi nikipita, picha ninayoiona si picha ya wamachinga waliorejeshwa, kwa sababu hata kule njia panda ya kwenda Coca-Cola wamachinga bado wako pahala pale, hatari kwa usalama wao na wanunuzi wao wanaokuja. Hili halikubaliki. Alafu unajua hii habari ya biashara mjini na wajasiriamali si jambo la kusubiri kampeni, ni jambo la dhamira. Mimi sioni dhamira ya Mama Samia na maelezo yanayotolewa kwenye kampeni. Yuko mtu anasema, oh, una chuki. Chuki ya nini? Hakuna chuki. Nimeamua kusema ukweli, na kama yupo mtu mwingine ana ukweli mzuri zaidi kuliko niliokuwa nao, na hakusema tusikilize, halafu mimi watu watanipuuza. Mimi nilipata kuwa mkuu wa wilaya wa kwanza wa wilaya ya Ubungo. Pale Ubungo kuna soko la mahakama ya ndizi. Nilipong'amua hila inayofanyika pale sokoni, kulikuwa kuna kikundi cha watu wachache kinakusanya mapato kinyume na sheria. Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wakaenda pale kipindi hicho Bwana Makonda, wakatizama, wakasikiliza kero, wakaondoka, hawakurejea tena. Mimi nilipokwenda, na shahidi atakuwa Bwana Boniface Jacob, wakati huo akiwa mwenyekiti meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Nilipiga marufuku mara moja kikundi kilichokuwa kinakusanya mapato kinyume na utaratibu, na nikaelekeza wafanyabiashara na wajasiriamali wote katika soko lile watatoa shilingi 1000 tu kwa siku na watafanya biashara bila kubugudha. Wakati mkuu wa mkoa anakwenda pale, alielekeza watu wafanye ukaguzi wa ni shilingi ngapi soko lile lilikuwa linatengeneza kwa mwezi. Lile soko lilikuwa linatengeneza milioni 600 kama na 90. Katika milioni 690, halmashauri ya Kinondoni kabla ya kugawanya ilikuwa inapokea shilingi milioni 3,200,000. Kiwanda cha Urafiki kilikuwa kinapokea milioni 7.5 mpaka milioni 10, lakini makusanyo halali milioni 690. Taarifa hizi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ziko hata leo. Nilipopiga marufuku unyanyasaji wa wajasiriamali katika soko lile, na kwamba kila anayeingia mle kujitafutia riski atatoa 1000 tu na kupewa risiti, bado soko lilitengeneza milioni 120 kwa mwezi. Nikasema katika milioni 120, milioni 40 wapewe Urafiki, milioni 60 ichukue halmashauri ya Ubungo, milioni 20 itumike kuendeleza soko, kufanya usafi na kutengeneza mabanda kila mwezi. Vita yake haikuwa ndogo, ilikuwa kubwa mno. Na ukumbuke wakati huo Magufuli ni rais. Ilikuwa kubwa mno vita ile. Urafiki wakakataa kuchukua milioni 40 licha ya kwamba walikuwa wakipokea milioni 7.5. Sasa tutanielewa tafsiri yake. Na tukawatoa halmashauri kutoka milioni 3.200,000 mpaka milioni 60. Baadaye majukumu yalibadilika, nikafanya kazi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini niambie leo ukipita soko la mahakama ya Ndizi, je, mazingira yameboreshwa? Jibu unalo wewe. Dhamira. Dhamira. Serikali hii inayoongozwa na Mama Samia haina dhamira ya kutatua kero za watu. Niliwaeleza kuhusu habari ya mwendokasi. Nataka nisiende kwenye mambo madogo madogo, sijui imekuwaje. Nataka niwaeleze picha pana ya mwendokasi na namna ambavyo dhamira ya serikali hii inayoongozwa na Mama Samia haiko tayari kuona usafiri na usafirishaji katika jiji la Dar es Salaam unabadilika. Na hata kama wanatenda, wanatenda katika namna ambayo haiondoi tatizo. Na nitakupa ushahidi. Mradi wa mwendo kasi tangu ulipoanza una awamu kama 6. Awamu ya kwanza ni kutoka Kimara mpaka Kivukoni na ina matawi mawili, moja la Magomeni kwenda Moroko na pili kutoka Faya Kariakoo mpaka Gerezani. Hiyo inafanya kazi na ndio imekuwa ikichechemea mpaka leo. Awamu ya pili ni kutoka Posta mpaka Mbagala. Awamu ya tatu ni kutoka Posta mpaka Gongo la Mboto. Awamu ya nne ni kutoka Posta mpaka Tegeta. Tegeta pale mbele kidogo Tegeta. Awamu ya tano ni kutoka Mwenge mpaka Bandarini ili kufuata barabara ya Mandela. Na awamu ya sita ni barabara kule Kigamboni. Sasa ninachotaka kukuambia, mimi nilipata bahati na mshukuru Mungu kuwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mitaa, na ndio inasimamia pamoja na mambo mengine wizara ya ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na DART, hii mamlaka inayosimamia miundombinu na swala zima la mwendo kasi katika jiji la Dar es Salaam. Ninakumbuka nikiwaeleza, badilisheni, boresheni miundombinu ili tuweke reli nyepesi ya mjini. Uwekezaji wake hauna tofauti kubwa na uwekezaji tuliofanya sasa. Uhai wake ni mrefu kuliko uhai wa uwekezaji wa sasa wa tunaotumia mabasi. Kwa mfano, uwekezaji wa sasa wa mabasi uhai wake ni miaka kati ya 10 mpaka 15. Ile barabara itaanza kuharibika na mabasi miaka 7 mpaka 15 uhai wake umeisha. Lakini tukiweka reli rahisi au tram system, tram Ni ile treni nyepesi ndogo ya mjini. Uhai wake ni miaka 25 mpaka miaka 40. Najiuliza, kwa nini mpaka leo wazo la kuweka tram, mfumo wa tram, treni rahisi katika jiji la Dar es Salaam unakuja kuonekana kama mpango wa baadaye mwaka 2025? Dhamira. Na hapo ndani kuna watu wanajichomeka, walete mabasi, kusanye nauli, wajue wanachofanya. Kwa sababu hata sasa hivi hii mwendokasi sasa hivi inaharibika. Kwa nini? Dhamira haipo. Ndio maana pesa wanakusanya na huduma ni mbovu. Pesa wanakusanya na ukarabati wa mabasi hawafanyi. Pesa wanakusanya na bado wanazongana namna hata ya kugawana mapato. Na hiyo ni pesa inayokusanywa ile tunayoiona, inayopotea huenda ni kubwa zaidi. Wanakusanya wastani wa bilioni 3.